Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Tunaendelea na series yetu ya kujifunza kusoma Qur'ani kwa njia nyepesi kabisa hiyo, ambapo tulikuwa tunapitia katika huu mushaf wa transliteration, ambapo wao nia yao ni nzuri sana, wamekuwekea hizo herufi chini, wamekuwekea mpaka hukumu. Ukiona hivyo virangi vya bluu, idghamu, ikhfau, iqlabu, tafkhim. Kwa ukipitia darasa zetu za Qaida Nurania, ukitoka ukajifunza kozi ya ahkamu tajwid, basi utakuwa unaona wepesi kabisa huku unaendelea kujifunza. Yote haya tunafanya ili wewe uone kujifunza kwamba ni kwepesi, kunawezekana. Kwa hiyo pamoja na kujifunza haya, ujue kujifunza ukajua Kiarabu kabisa, kusoma yenyewe Qur'an. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. So kafirun, kaka kama ilivyoonyesha hapo, kaka kafirun. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul in q qu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Naam, tusome na kwa Kiarabu kidogo tuone inavyosomwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Naona hichi kialifu hapa tumesoma wala ana ana. Kuna aina nne za nun, aina nne za nun. Yule ambaye anahitaji unaweza ukanitafuta kule kwenye WhatsApp nikakutumia video yake maalumu ambayo inaonyesha kwamba aina hii ya nun tunapokutana nayo yenyewe tunakuwa tuna isolate, yani hatuihusishi kwenye kusoma. Kwa hiyo wala ana, kwa hiyo kana kwamba hakuna hii alifu hapo, hiyo sukun kana kwamba haipo. Kwa hiyo ziko aina nne za nunu. Nuni hii aina nne za sukun. Kuna sukuni ambayo inatokea hapa inakuwa haijaandikwa kitu kama hapa, wala antum, wala antum, hivyo. Naam, tuangalie na maana yake kwa Kiswahili. Naam, ikhwana ahbabana ikram, Suratul Kafirun ni sura 109 katika Qur'an. Ina aya 6 tu na imeteremshwa Makka. Sura hii ni kati ya sura fupi zenye mafunzo makubwa sana ya kiakida na msimamo wa kiimani. Mafunzo tunayoyapata kwenye Suratul Kafirun hii, kwanza kabisa Ni msimamo wa tauhid, kumpwekesha Allah. Sura inafundisha kuwa Muislamu hatakiwi kuchanganya ibada yake na ibada za makafiri. Mtume sallam anasema, anaambiwa Bismillahir Rahmanir Rahim, qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu, wala ana abidum ma abadtum, wala sitaabudu mnachoabudu, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtaabudu ninayemwabudu mimi. Enyi makafuru, siabudu mnachoabudu, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu, wala sitaabudu mnachoabudu, wala nyinyi hamtaabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Yani aya hii inakufanya, sura hii inakufanya wewe ujitenge na shirki. Inakataza kushirikisha ibada yoyote ile kwa Allah tabaraka wa taala. Leo mtu anaumwa, unakuta wanakwenda kama hivyo kwa Mwamponje sijui Mwamnani, akitegemea kwamba bwana nilikuwa naumwa na nikaenda kule nikapata matibabu nikasikia nafuu. Sasa huyu moja kwa moja anajitoa katika ile imani sahihi, kwa sababu anaamini kupitia vile yale maombi ambayo ni kupitia sijui Bwana Yesu au sijui Mungu Baba, Mungu nani, kwamba yamejibiwa. Kumbe sivyo hivyo. Allah tabaraka wa taala hupeleka imani kama hizo kama mtihani kwenu nyinyi, kwamba umetibiwa huku hujapata tiba, sasa ukakata tamaa ukaenda kule ukatibiwa. Si kwamba huyo anayemwabudia ni wa haki, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mtihani wa imani upone, alafu uone sasa kumbe imani iliyokuwa naishika si sawa. Kwa hivyo sura hii pia inatufundisha sisi kuvumilia na kusimama imara katika dini. Mtume aliambiwa asikubali suluhu za makafiri waliotaka abadilishe sehemu ya dini kwa wao. Hii ni funzo la uvumilivu na kusimama thabiti. Kwa hivyo mtu atakiwa aheshimu zile tofauti. Nyinyi mnayo dini yenu nami ninayo dini yangu. Hapa inatufundisha kuwa kutofautiana kwa amani bila kulazimisha upande mwingine. Wakubali kuwa kwamba wewe una dini yako na wao wana dini yao. Uislamu haukupi ruhusa ya kumlazimisha mtu aingie kwenye dini yako kwa nguvu. Kwa hivyo mtu analazimisha, la ikraa fi din, hakarifishwi mtu kuwa Muislamu. Kwa lazima pia tujue mipaka ya haki na batil. Sura inaweka wazi haki ni tauhid na batili ni shirki, haviwezi kuchanganyika. Wewe umeamua kuwa Muislamu, basi unatakiwa ufuate Uislamu, sio kuchanganya changanya tu. Lakini mwisho tumewekewa uadilifu. Hata kama Muislamu anahesabu dini nyingine ni batil, bado Qur'ani inafundisha kusema kwa wazi, lakini kwa heshima, bila ya kejeli, bila ya dharau. Kwa ufupi, sura hii inaonyesha ukweli wa msimamo wetu wa kumpwekesha kuwa Allah Mola ni huyu mmoja tu, na kuto kukubali shirki, kumwabudia mwingine yoyote asiyekuwa Allah, kwa sababu ametuchagulia sisi kufuata njia hii. Tunamwabudu yeye, hatuabudu kingine chochote kisichokuwa yeye. Hivyo ikhwana, ahbaba na ikram, sura hii kuisoma kwake kuna fadhila nyingi sana. Imekuja katika riwaya ambayo ni hasan sahih, imepokewa na Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kusoma suratul Kafirun ni sawa na thuluthi moja ya Qur'ani, thuluthi moja ya Qur'ani. Katika riwaya nyingine imepokewa na Imam Abu Daud na Tirmidhi, Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, soma kul ya ayyuhal kafirun kisha ulale baada ya kuimaliza, kwani hakika ni kujiepusha na shirki. Kwa hiyo ukisoma sura hii kabla ya kulala unakuwa umejiepusha kabisa na nini? Na shirki. Na imekuja katika riwaya ya Nasai na Imamu Tirmidhi kwamba Mtume alikuwa akisoma suratul Kafirun pamoja na suratul Ikhlas katika rakaa mbili za sunna kabla alfajiri. Rakaa ya kwanza alikuwa anasoma alhamdu na kul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili alikuwa anasoma alhamdu na kul huwallahu. Kwa hivyo ni sura muhimu sana ya kuitumia. Na Mama Aisha amesimulia Kwamba ni sura muhimu sana. Kwa hiyo tukutane katika darasa itakayokuja inshallah.